Makubaliano ya pande mbili kati ya makocha pamoja na timu zao. Taarifa ya mapema kabisa, JKT Tanzania walifungua dimba kwa kutoa taarifa ya kukubaliana ya kufikia makubaliano na Malale 50 Care pamoja na benchi lake la ufundi lote. Ikaja taarifa Tanzania Prisons ya kufikia makubaliano na kocha na benchi lake la ufundi chini ya Ahmed Ali. Ikafuata taarifa pia ya Pamba Jiji na Mbwana Makata. Taarifa Dodoma Jiji ikafuatia.
Na Baraza.
Francis Baraza alikuwa ni Dodoma.
Kafata Maxime.
Mek Maxime pamoja na klabu ya Singida Black Stars ikafikia hapo. Mpaka hivi sasa makocha takriban watano wamefikia makubaliano ya timu na makocha hao. Makocha watano wamefikia makubaliano na timu zao tano ya kutokuwa sehemu ya kikosi kwa msimu ujao 2024-25. Timu 16 kati ya timu 16, timu tano zimetoa taarifa kwamba msimu unaokuja tutakuwa na makocha wapya. Hata Tabora United unaweza kuthubutu kusema hivyo,
Kwa nini kwa Tabora ni thubutu kusema hivyo?
kwa sababu kocha mkuu hayupo na aliyekuwepo alikuwa ni kaimu kocha mkuu.
Kwa hiyo wenyewe walifanya hivyo ligi ikiwa inaendelea.
Ikiwa inaendelea, yes, ikiwa imekwisha,
Haya matukio ligi imetamatika. Umeona kwa ndio tofauti huo.
yes.
Kuachana na makocha, kuna kauli inatumika kwamba makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Ni kauli moja dhaifu sana.
Yes.
Kocha ni kauli dhaifu.
Kwa nini iwe dhaifu?
Unaposema kocha anaajiriwa ili afukuzwe, kwa maana hiyo kocha ukimwajiri baadaye unamfukuza. Mtu ambaye anafukuzwa hawezi kupata stahili zake, yani stahiki zake hawezi kupata. Kwa kama hawezi kupata stahiki zake wewe ukafukuzwa. Lakini mimi na wewe
Ufukuzwe, uvunjene mkataba, aondoke, stahiki zake lazima, stahiki ambazo umekubaliana zipo kwenye mkataba lazima zitimizwe.
Kwa hakuna neno kufukuzwa hapo.
Ukifukuzwa stahiki zako unapata vile vile.
Hakuna neno kufukuzwa. Kufukuzwa toka, sikuhitaji hii timu haikuhusu, ondoka, usikanyage hapa. Ukikanyaga hapa tutaraumiana.
Siku hizi mmerahisisha.
Umefukuzwa hapo. Si ndio? Umefukuzwa hapo.
Yaani siku hizi sasa hivi mmerahisisha, mnatumia makubaliano ya pande zote mbili.
Si ndio? Upati stahiki zako. Makubaliano pande zote mbili. Na kuna hayo makubaliano, mwisho wa siku lazima tulipane. Sio kwamba samee deni. Lazima tulipane. Kwa kama lazima tulipane ndio hivi vitu vinatokea. Inaonekana kwamba kocha Mbwana Makata alisaini mkataba wa misimu miwili akiipandisha Pamba Jiji ligi kuu, atasalia kwa msimu mmoja.
Ataifundisha kwa msimu mmoja.
Lakini alipoipandisha akaambiwa, unafahamu timu ilitoka kwenye mabadiliko kutoka kuwa Pamba FC kuja kuwa Pamba Jiji.
Yes.
Kwa hiyo yale makubaliano kuwa na ile timu nyingine, hii ni timu ambayo iko chini ya halmashauri. Wakaachana nayo akamleta Goran Kuponovic. Kwa hiyo yeye na mwanaye Renatus Mayunga Shija wataelekea Tanzania Prisons, ndio ambapo inatajwa enda kupewa mkataba wa miaka miwili.
Shija.
Wakati huo Tanzania Prisons, mkombozi wa ng'ambo, mkombozi aliwatoa kwenye nafasi ya kushuka daraja moja kwa moja mpaka nafasi ya 9.
Ahmad Ali.
Hamad Ali, kocha msaidizi wa zamani wa Mbao pia KMC, wanakwenda kuachana naye na wanamleta Mbwana Makata, na yeye pia si kinyonge, inaonekana anatoka Tanzania Prisons anakwenda kujiunga na JKT.
Yes. Na Dodoma. Okay.
Muone JKT Tanzania, ambapo JKT Tanzania wameachana na Malale 50 Kea ambaye yeye haijulikani anaelekea wapi.
50 Care.
Wakati huo Dodoma Jiji anaondoka Francis Baraza, anaondoka yeye hajulikani anaelekea wapi.
Dodoma anatajwa nani? Yes.
Wakati huo Mecky Maxime ambaye alikuwa na Ihefu ambao kwa sasa ni Singida Black Stars, inaonekana anaondoka Ihefu anakwenda Dodoma Jiji na anamchukua Nizale Alfani kwenda kufanya naye kazi pale. Kwa hiyo unaona hawa makocha jinsi wanavyozunguruka, huyu anatoka hapa na kwenda hapa, anatoka hapa na kwenda hapa. Kuna wakati unaweza ukawa unashtushwa na hivi vitu, yani jinsi wanavyozunguruka, yani wako hapa hapa wanafundisha hapa hapa ndani na maisha yanaenda. Lakini katika hao makocha wote watano ambao umewataja kwamba wameachana vilabu vyao, kocha wa kigeni ni mmoja peke yake, Baraza peke yake.
Francis Baraza.
Wale wanne wote ni wazawa, na katika hao wanne wote ambao ni wazawa, watatu tayari wanahusishwa na vilabu kama nilivyokuambia, Meki Makata pamoja na Ahmad Ali.
Ahmad.
Hawa wote wanahusishwa kwamba tayari ushapata ulaji sehemu nyingine. Na pia kuna taarifa nyingine nataka nikupe mimi ya Baba Isaya Fred Felix Minziro Kataraia Majeshi.
Fred Felix Minziro kata raia.
Inaaminika huenda naye akaachana Kagera Sugar na akarudi kwenye timu ambayo aliipigania akaipandisha daraja kwa akarudi championship, akarudi Geita.
Baba Isaya karudi Geita. Bwana Karim Benzema anasema kaka, usajili wa Simba kila mwaka umetawaliwa na siasa tupu, tumechoka maneno maneno. Ameandika hivyo. Bwana, kuna jambo moja nisaidie ama tuzungumze, na ambaye anatufuatilia hivi sasa anaweza akaandika ujumbe wake na kuhusiana na hiki. Aliondoka.